Mimi naitwa Mary Lumambo Zamu, mkazi wa Masumbwe, kata ya Nyakafulu. Ilikuwa Jumamosi, nilienda kujisaidia kwenye makatani, nikamsikia mtoto analia, nikamuita na mwenzangu akaja, tukaanza kumsakua mtoto na tukamuokota, wakaja na wakanisani, tukamuokota mtoto, nikampeleka polisi, nikaambiwa mtoto nimtunze. Nilimkuta kwenye mazingira ya makatani, katikati ya makatani aliwekwa tu, yuko uchi tu, umri wake wiki moja tu, maana na kitovu bado hajapona kitovu. Mimi ninataka nisaidiwe mtoto huyu nimlee, angalau maziwa nipate ya kunywesha mtoto huyu nimkuze. Yani mimi nililia kabisa kwa uchungu, yani mtoto kutupwa. Yani alikuwa na mamiba kwenye miguu anajikwaruza. Yani nilipata uchungu kabisa. Nilimsikia mimi wakati najisaidia, nikamsikia analia kwenye machaka ya katani. Ni kama Mungu tu alinipeleka, maana niliahirisha kufika chooni kujisaidia, nikasema hivi ngoja niende kwenye machaka tu nikajisaidie. Na watoto 7, jumla huyu wa 8.
Kwa majina naitwa Dorcas Elias. Mimi ni kama jirani. Kwa hili kwa kweli limeniumiza roho kwa kitendo kilichofanyika, aisee kinaumiza. Kwa siku ya Jumamosi tulisikia hili tukio na tukalishuhudia kweli. Kuna mama alimuokota mtoto wa wiki 2. Inatia huruma kwa kweli, alitupwa yani katika kwenye hali ya kutatanisha.
Naitwa Vumilia John, ninaishi mtaa wa Nyambogo. Mimi ni jirani yake na yule mama aliyemwokota mtoto. Mimi kwa hili kwa kweli sijafurahishwa nalo na sijalipenda kwa kweli kwa mwanamke mwenzetu. Mimi tukio nililisikia, nilikuwa nyumbani, tukaja tukashuhudia kwa mwanamke mwenzetu aliyemwokota huyu mtoto. Kwa kweli hatujafurahishwa naye. Mtoto alikuwa amenyamaza, lakini alikuwa ndipo ametoka kituoni, akatukuta hapo nyumbani, tukamwangalia mtoto, tukawa tumembeba beba hapo. Popote alipo, kama chombo cha sheria kimshughulikie, akikamatwa popote pale alipo, hata milele kabisa afungwe. Yule sio binadamu wa kawaida.
Mimi kwa majina naitwa Yohana Bahati Elias, ni mkazi wa kitongoji hiki cha Nyambogo, kijiji cha Nyakafulu. Mimi kwa upande wangu kama mwanaume na jamii kwa ujumla tumelipokea kwa masikitiko, kwa sababu ni kitendo ambacho ni cha unyama. Hivyo basi sisi tuiombe tu serikali ili liangalie kwa macho mawili, kwa sababu kama hali hii itaendelea kwenye jamii itakuwa ni tukio la kusikitisha. Mimi wito wangu kwenye jamii na taifa kwa ujumla ni kwamba wanawake watambue umuhimu wa hawa viumbe, kwa maana hawa watoto, kwamba na wao walizaliwa kama watoto waliowatupa. Hivyo basi wazingatie utu kadri ya kanuni zetu za nchi zinavyosema, utu kwanza. Waone kama wao nao ni watoto na ni watu ambao watakuja tena kuwasaidia wao pia pamoja na jamii kwa ujumla.
Mimi naitwa Meshack Filimoni, jina lililozoeleka hapa mtaani wananiita Shukara. Mimi ni balozi wa mtaa huu. Ya taarifa hizi ni kweli, ilikuwa siku ya Jumamosi kama sikosei, majira kama ya ilikuwa saa 4 asubuhi.
Saa 4.
Tulipata taharuki baada ya mama huyu alikuwa anatoka toka kutembea, akawa amekuta kichanga kitoto kidogo kinalia, ambacho ni kama ulivyokiona kina wiki kama 2 tu. Baada ya kukikuta katika mazingira yale, ikabidi kukiokota akitumai kwamba labda mamake yuko karibu, lakini mamake hakuonekana. Baada ya hapo, wananchi wa mtaa huu tulikusanyika, tukafikiria tufanyeje. Tukaona jambo la kwanza twende polisi. Tukawa tumefika polisi na mtoto huyu na huyu mama aliyeokota mtoto. Baada ya kufika pale polisi tuliweza kuchukuliwa maelezo namna ambavyo huyu mtoto ameokotwa. Baada ya kuwa tumefika polisi pale, wakatukutanisha na ustawi wa jamii. Ustawi wa jamii wakamwomba huyu mama Kwamba mama, tunaomba ukamlee huyu mtoto, sisi ustawi wa jamii tutakutembelea mara kwa mara na kukupatia misaada ya kuendelea kumlea huyu mtoto. Kwa hiyo mama akawa amekubali, tukarudi naye mtoto mpaka hapa nyumbani. Lakini wale wa ustawi wa jamii mpaka leo hawajaweza kufika. Msaada wa dharura unahitajika kuweza kumsaidia huyu mtoto. Kwa mfano, umesikia habari ya maziwa ni kwamba kopo moja linapatikana kwa 29,000. Mpaka leo mtoto ametumia makopo mawili ambayo ni gharama kama 60 kwenda 70 na mausafiri yakiwemo. Na kwa hali ya familia hii kidogo ni changamoto. Mimi kama balozi wa mtaa huu nimeihamasisha jamii wenye mapenzi mema tuendelee kumsaidia huyu mama. Na mimi binafsi nimefika hapa mara kadhaa na kutoa nilichonacho kwa ajili ya angalau sabuni ya kufua madaso ya huyo mtoto. Kwa hiyo ndugu mwandishi wa habari, kilichopo hapa ndiyo hicho kirefu zaidi. Kwa chochote kile utakachokuwa nacho, kutoa ni moyo na si utajiri. Namba ambayo wanaweza wakaitumia ni hii hapa, naomba niitaje: 0766558426. Nirudie, 0766558426. Jina litakuja Freda Petero Balenga.
Yao taarifa sisi tunazo na tulimsaidia kufanya jitihada zetu za kutafuta maziwa ya kopo, lakini huyo mama akawa ameomba akae na huyo mtoto, na hata asubuhi nimefanya naye mawasiliano. Maanake ninachokifanya mimi naenda kumfanyia kama yule mtoto Lendela, nikamwambia nitamuunganisha na huduma moja iko kwenye Neema House ile ya Geita. Kuna huduma moja inaitwa Matters ambayo wao wanafika kwenye familia wanasaidia kusupport ile familia ambayo haina uwezo, lakini hiyo mama akasema yeye ana uwezo, lakini pamoja na kwamba ana uwezo, lakini kuna kipindi anaweza akafanya nini, akawa na uhitaji. Nikasema tutakachokifanya sisi tunamuunganisha na ile huduma, watafika nyumbani, watafanya survey, alafu watakuwa wanafanya utaratibu wa kuletea maziwa ya kopo hapo nyumbani. Sisi tulifanya kwa sehemu yetu, maanake sisi tunafanya kazi chini ya mkurugenzi, na kama kuna taarifa yoyote ile au jambo lolote ile, maanake ndio msemaji mkuu.